Sitaki shida, nataka Watanzania waishi vizuri. Nisaidieni huko.
Mama mwenye roho ya upendo, mama mwenye nia na uwezo, mama yetu huyu yuko juu. Hey. Mama yetu mwenye msimamo, mfumo dume weka kando, kila Mtanzania yuko huru. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Oh, hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Mama anaweza.
Katika siku za hivi karibuni nimeapisha nadhani masio wawili watatu wa mashirika, na baada ya kuwapa nawaambia na kukabidhi hili shirika, naomba ukafe nalo. Ili shirika likienda likifanya hasara likifa, na we kufa huko huko. Usiniletee uso wako hapa unanisomea ripoti tumefanya hasara tumekufa. Kufa nalo. Vinginevyo nakuja kukuua mimi huko. Na hilo sitani. Sitani, ndugu zangu ma CEO, wenye viti wa bodi, hatutani. Serikali imeshatoa pesa nyingi sana zinaingia kwenye drainage, hatuoni tija yake. Sasa ni kuwekeana vigezo, ni kuwekeana hizo vipimo vya utekelezaji au utendaji, lakini kuwekeana targets za kufanya faida ambazo ukishindwa uwe na sababu ya maana. Huna sababu ya maana, kufa na shirika lako.
Karibu sana. Kama ulivyoona wimbo mzuri kabisa ambao tumeanza nao, huu ni wimbo maalum kwa ajili ya kipindi hiki na kampeni yetu ya 50-50 na Mama ambao unaitwa Samia Anaweza. Wimbo umekusanya harakati nyingi za mafanikio ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika harakati zake za kuendelea kuweka alama, kuletea Tanzania yetu maendeleo. Lakini baada ya wimbo huo tumekuwa na video ambayo rais wetu alikuwa kule Arusha katika ule mkutano wa wenyeviti wa bodi na madirekta, wakurugenzi wa mashirika ya umma. Na show yetu ya leo inajikita hapo. Kumbuka hiki ni kipindi cha kusapoti maono ya Rais Samia. Kwanza sisi kama wadau wa harakati na maendeleo ya wanawake, usawa wa kijinsia. Lakini pia ni kipindi ambacho mwisho wa siku Kimhamasishe mwanamke wa Tanzania na mtoto wa kike kuona anaweza kuwa rais au kuwa chochote anachotaka katika jamii yake. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, niko na Aaron. Karibu sana kwenye show.
Asante.
Yeah, so show yetu tumesimamia mambo makubwa manne: uongozi, uwajibikaji, usawa wa kijinsia na maendeleo. Na leo tunaangalia mkutano ambao Rais Samia alifanya na hao wakurugenzi na wenyeviti wa bodi za mashirika ya umma, na rais katika maneno mengi mazuri walioongea pale na kuonyesha namna ambavyo wanaelewa vision ya Rais Samia yeye mwenyewe.
Ya umma.
Hayo maneno ambayo tumeyachagua kuyaweka hapa kwamba hayo mashirika ya kifa, basi wale ambayo wanafiwa na hayo mashirika na wao wafe nayo, hawakufa nayo, yeye ndio atawa. Karibu kwenye show. Aaron, unaona vipi ukiangalia R4 za Rais Samia ambazo anazisimamia kwa maana ya maono yake na huu mkutano mkubwa ambao ameufanya, ni mapinduzi gani au ni yani unaona anatupeleka wapi kama nchi?
Yeah, asante. Nafikiri kwa faida ya watazamaji pia, Mheshimiwa ana R zake nne ambazo ndo maono yake yote yapo humo. Uongozi wake upo humo, ndoto zake zipo humo, na humo ndipo anataka kutupeleka sisi wa Tanzania. Ya kwanza ni reconciliation, maridhiano. Ya pili ni resilience, ustahimilivu. Ya tatu ni reforms, mageuzi au mabadiliko. Na ya mwisho ni rebuilding, ni kujenga sasa, kuanza kujenga taifa, kujenga uchumi, kuleta maendeleo na miundombinu na kadhalika. Kwa hiyo kwenye huu mkutano kikubwa kinachofanyika au ambacho wanataka watoke nacho ni katika zile mbili za mwisho ambazo ni kwenye reforms, mageuzi, kubadilisha, kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kwenye taasisi za umma ili yalete tija. Kikubwa ambacho mheshimiwa ambacho nafikiri tangu mwanzo tukimwangalia tangu alivyoingia mpaka sasa, kikubwa anachokipambania ni kuleta tija kwenye kila kona, kila pande, kila sekta, kila sehemu ambako kuna Mtanzania, kuna taasisi, kuna mashirika. Tumezungumza sana mfano kuna zile sera za elimu, kote huku ni kutafuta tija, rasilimali watu tija, tuseme kwenye miundombinu pia, kote huku ni kutafuta tija. Kwa hiyo kwenye mashirika ya umma anachokitafuta ni kupata sasa mchango wao, kwa sababu kilichotokea au kinachotokea kwa sasa, kuna mashirika mengi ya umma ambayo hayarudishi faida au hayarudishi hela ambazo wanazozitumia, au wengine hawaleti kabisa mchango wao.
Kwenye mashirika ya umma.
Ina maana kwamba hakuna dividends, hakuna mapato kutoka kwa hao mashirika kwenda serikalini. Kwa hiyo maana yake ni sasa wewe una biashara, labda una biashara tatu nne, unaendelea kuziingizia mtaji, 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 biashara zako.
Hizo biashara. Yaani unaendelea kuweka huko mtaji.
Wewe unaendelea kuweka hela na unaendelea kuendelea kutoa matumizi, labda mishahara, lakini hazikuletei wewe chochote.
Are you serious?
Yes.
Kwa hiyo hali ndio ilivyo.
Hali ndio ilivyo. Kwa hiyo kuna taasisi ambazo wenyewe na tulimsikia pia hata Mheshimiwa Kitila aliongea pia kwamba kuna taasisi ambazo zinafanya vizuri, kuna ambazo ziko katikati zinajikongoja, na kuna ambazo ni mbaya kabisa, ziko chini. Na akatoa kabisa mifano mizuri sana kwamba taasisi za umma ambazo zinalegalega zinaleta changamoto kwenye taasisi pia za kibinafsi, ambao sasa ndo inaleta changamoto kwenye mfumo mzima wa uchumi Tanzania, kwa sababu hizi zote zinategemeana, taasisi za umma na hizi public sector, sorry, na private sector.
Yaani hapo ndo.
Kwa hiyo maana yake ukiboresha taasisi za umma automatically unaboresha hizi taasisi binafsi pia. Kwa hiyo maana yake unaboresha uchumi mzima. Kwa hiyo hizi taasisi za serikali hazileti tija, zingine zinabebwa mpaka leo watu zinapewa hela za mishahara kujiendesha, lakini bado hazirudishi mapato. Kwa hiyo mheshimiwa anachokifanya kwenye haya mageuzi makubwa, kwenye hii era ya tatu ya reforms, ni kubadilisha mifumo, kuleta mageuzi ya kwamba kuna ambazo hazifanyi kazi vizuri, tuziangalie, je, tunaweza kuziboresha zikafanya kazi? Ndio, tunaenda nazo ili ziletee tija. Ambazo kabisa ni hazina maana yoyote au zinaingiliana tuseme labda kiutendaji au ki result, au sehemu ambazo ziko taasisi nyingi ambazo zote zinafanya almost kitu kile kile au hazipishani sana, ni kuzivunja au kuziondoa. Kwa hiyo maana yake anatengeneza, anataka kufanya mageuzi ambayo hizi taasisi zote zitakuwa na tija na kila moja kufanya kitu tofauti.
Mm. Mhm.
Sio kuchukua taasisi tano zote zinafanya kitu kimoja au nne zote zinafanya kitu kimoja au mkanganyiko ambao yani hauleti tija. Kwa hiyo anachokifanya ni kutengeneza mfumo ambao utakuwa effective
Mhm.
kwenye umma na pia kwenye kiuchumi, effective na pia kwa kuleta sasa mabadiliko ambayo pia ya utendaji, kwa sababu kuna kama hicho alichokiongea sasa cha kusema nawapa haya majukumu dhamana, lakini pia ikifa hii na hii ufe nayo, maana yake anarudi kwenye uwajibikaji, kwa sababu ukiweka hiyo mifumo ukabadilisha sawa mapinduzi mazuri, tutakapokuwa tunaenda kwenye hiyo ara ya mwisho ya rebuilding sasa, huko unahitaji watendaji wazuri ambao watawajibika, kwa sababu tutaweka mifumo, tutaweka sera, tutabadilisha huko kote, lakini kama watendaji watakuwa wafanyi kazi, then it's a problem.
Mm. Mm.
Yani maana yake ni sawa sawa, sijui nisemeje, ni sawa sawa kuchukua simu nzuri ya iPhone ukaiweka hapo, ukataka utumie apps zake zote vizuri na simu, lakini anayekuja kuitumia anaitumia vibaya.
Mm.
Kwa hiyo maana yake hakuna haja ya kuwa na hiyo iPhone.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo na haya pia maneno yalisemwa na Kitila, Mheshimiwa Kitila, lakini pia hata baadhi ya wachangiaji walizungumza hivyo vitu waliokuwa pale. Kwa hiyo maana yake uwajibikaji, uwajibikaji, uwajibikaji. Tanzania sisi tuna mifumo ambayo imewalea watu, imewalea viongozi, baadhi ya viongozi kwamba wakifanya makosa wanazungushwa tu idara baada ya idara, wizara baada ya wizara, taasisi baada ya taasisi, shirika baada ya shirika, baada ya kuwawajibisha, badala ya wengine hata kupata adhabu, kwa sababu kama unaibia mali ya umma huo ni wizi.
Taasisi baada ya taasisi, shirika baada ya shirika. Mhm.
Hakuna tofauti ya mwizi anaiba sabuni sokoni au samaki au aliovunja nyumba ya mtu au panya road na kiongozi ambaye anaibia mali ya serikali.
Mhm.
Hakuna tofauti yoyote kisheria. Kwa hiyo maana yake mheshimiwa
Sasa kama yeye anazungushwa, tatizo liko kwa nani? Yaani kama yeye anaiba, alafu badala ya kufukuzwa kazi anapelekwa sehemu nyingine.
ndio maana nasema mheshimiwa anachokifanya ni anaweka uwajibikaji.
Mhm.
Na uwajibikaji huu lazima una uongozi bora ambao utajua kwamba lazima tuwawajibishe wasimamizi wetu au wasaidizi wetu. Kwa kuwajibisha huko ni maana yake kuangalia, je, wanafanya wanachotakiwa. Na ndio maana nimependa sana katika mkutano Mheshimiwa Rais pia alizungumzia kuhusu zile target. Je, nikikuweka hapo utafikia ile target? Kama hujafikia target, you are out. Maana lazima wajue wanatakiwa walete mrejesho kwa kipindi fulani, kwa muda fulani, mrejesho gani?
Mm.
Maana isipopatikana huo ni changamoto.
Sawa sawa.
Ndio hizo target lazima ziwepo, haijalishi wewe unatoa ni direct biashara au huduma au ni bidhaa. Kwa hiyo maana yake hii nafikiri itasaidia sana kama itapata wasimamizi wazuri, wasaidizi wazuri wa mheshimiwa. Lakini tena mifumo mizuri lazima ina watendaji wazuri. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania changamoto tuliyokuwa nayo ni ile tuseme tamaduni ya kutokuwa weledi kwenye kazi, na tamaduni za rushwa na tamaduni za undugu undugu ujamaa,
Mhm. Ambayo yote Rais Samia amekuwa ukimwangalia jinsi anavyo address uongozi wake na accountability anachotaka wao wafanye, unaona kabisa hataki kuentertain hivyo vitu, si vya undugu, kwa sababu aliwaambia, kwa sababu tulisoma naye, nimekutana naye huku ya
ambayo yote yes. Yes, hataki kabisa undugu, sijui kwa sababu najuana naye, nimesoma naye, hivyo pembeni, sijui kakosea hapo namhamishia huku, hapana. Kwa hiyo ndio maana nasema ikifa ufe naye, maana yake wewe ndio uko responsible, lazima uwajibike.
ufe nayo, hujafa nayo mimi nita.
Kwa hiyo uwajibikaji kama tulivyoweka hapa ni muhimu sana kwenye hivi vitu vya mama na lazima asimamie. Ndio maana point nyingine kubwa ninayosema katika hii kazi kubwa anayochukua mama ya kuanza kufanya haya mageuzi makubwa ya kiuchumi. Dunia yote iko kwenye mageuzi ya kiuchumi na vita ni kubwa sana.
Sasa hapo ndo ngoja turudi, kwa sababu hapo ndio watu hawaelewi, kwa sababu hata hizo kelele za sijui bandari mpaka leo hazijaisha, wanazidi tu kuibuka ibuka watu na kelele kelele zao. Hiyo yote ni kwa sababu wana fikra zile ambazo ni za kizamani, hawataki mapinduzi au mageuzi au mabadiliko, ndio maana
Zote hizo ni vita sasa. Hawaelewi dunia ilipo ya. Yeah. Wanataka twende vile vile wakati dunia imebadilika.
sasa Samia hayuko hivyo, hayuko huko.
Hayuko, na ndio maana nasema na hamu sana na of course napenda kufikiri kwamba CCM baada ya Samia 2030 watachukua mtu ambaye ataendeleza haya maono ambayo Mheshimiwa Samia ameanza.
Kwenye huu mkutano nafikiri waziri wa mipango ambaye ndio alikuwa mwenyeji wa kikao hiki, moja ya kitu kikubwa sana alichomwambia rais ni kwamba utafanya hizo reforms, lakini reforms peke yake
Kitila Mkumbo. So ndio hiyo mifumo peke yake ya mageuzi.
sio solution. Solution ni fikra, mtazamo, na hicho ndio, yani hapo ndio kuna kansa.
Fikra watu tutawabadilisha, kubadilisha ile tamaduni, ndio hiyo ninachokisema, kubadilisha tamaduni za Watanzania.
Tunaenda break. Hii ni 50-50 na Mama, program maalum kabisa na kampeni ya kusapoti maono ya Rais Samia. Tunasimamia masuala ya uongozi, uwajibikaji, usawa wa kijinsia na maendeleo. Tunaenda break kidogo tu, tunarejea.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza.
Tunaendelea na 50-50 na Mama, kipindi chetu na kampeni ya kuunga mkono maono ya Rais Samia, na sisi kama wadau wakubwa wa usawa wa kijinsia tuko mstari wa mbele katika hilo, lakini pia tukikuhamasisha wewe mwananchi wa Tanzania na wewe kuhakikisha unasimama kwenye 50 yako. Samia anaupiga mwingi kwa upande wake, anafanya wajibu wake, anatekeleza maono yake kuhakikisha kwamba Tanzania anaipeleka kwenye nchi ya ahadi. Wewe unafanya nini? Na hasa upande wa wanawake, tulikuwa tumeaminishwa hatuwezi, sasa tuna rais mwanamke. Wewe unashindwa nini? Unabaki wapi? Unabakije nyuma? Karibu kwenye show, tunaendelea. Aaron, tulikuwa tunazungumzia huu mkutano ambao umefanyika Arusha, na pointi kubwa kabisa ambayo sasa nataka tumalize nayo hii sehemu yetu ya pili ni ile ambayo waziri wa uwekezaji aliyokuwa amemwambia Rais Samia kwamba kufanya reforms mifumo, kubadilisha mifumo peke yake bila kubadilisha mindset, bila Watanzania kubadili fikra, hapo ni kuna changamoto. Yaani ni sawa na alikuwa anamwambia ana kazi kubwa ya kufanya. Anafanya mapinduzi na mabadiliko ya mifumo, lakini huku hawa ambao anawafanyia hayo wasipomuelewa, wakibaki kwenye zile zile fikra za kizamani, then we have a problem. So
Ni kweli, kwa sababu kwenye hichi kipindi hapa 50-50 na mama, kabla ya 50-50 na mama tulikuwa na 50-50 usawa wa kijinsia na maendeleo. Tulizungumza hilo swala kwamba Watanzania wanatakiwa wabadilike, wanawake wanatakiwa wabadilike kifikra, wapate waokolewe kifikra. Tulizungumza hicho kitu kwenye changamoto nyingi za wanawake kuhusu mila na desturi zetu ambazo zimepitwa na wakati au mbaya. Na nimefurahi nimepata kwa mara ya kwanza kiongozi ameongea direct kwa rais kwamba lazima tubadilishe fikra zetu, kwa sababu hii ndio tofauti kubwa kati ya watu waliofanikiwa, wanaofanikiwa na watu ambao bado wako kwenye umaskini au watu ambao bado wanapata changamoto zozote za kimaisha, za kiuchumi, za kishule na kila kitu.
Ni fikra.
It's all in your mind. Yani vyote viko kichwani kwako.
Okay.
Na hii ni kubwa sana kwa sababu drive kubwa ya mwanadamu iko kichwani.
Kwenye fikra.
Drive kubwa ya kufanya au kutokufanya kitu iko kichwani. Sasa nafikiri kazi kubwa iliyokuwa hapa kwa mheshimiwa, kama kweli tunataka tufanikiwe, lazima watu wawajibishwe. Lazima watu wawajibishwe.
Wakiwajibishwa ndio itabadilisha fikra zao.
Kwa kuwajibisha kwanza ni kwa kumuonyesha mtu ambaye wale ambao bado wapo, kwa sababu hawa ambao wapo bado tayari wamekuwa kwenye hizi tamaduni mbaya zetu za rushwa, za ndugu ndugu, jamaa, kunyamaziana badala ya kukemeana mtu anapokosea. Mali ya umma inaonekana kama ni kitu ambacho ni expendable, sorry, ni kitu ambacho kinaweza kikatumika, yani hakina uchungu tena, hakina thamani, kwamba yani hamna mtu anayeumia.
Ni shamba la bibi yani. Kwa maneno ya kueleweka yanaitwaga shamba la bibi.
Umeona? Yeah.
Kusema shamba la bibi.
Sijui maana yake ya shamba la bibi.
Shamba la bibi yani ni sehemu ambayo kila mtu anaweza kwenda akajichukulia, akajichotea anavyotaka.
Maana yake okay. Kwa hiyo mpaka tutakapoweza kifikra kuwa na uchungu kwamba hii ni mali yetu, hii ni ya Watanzania, kwamba yani kila mtu awe na uchungu kwamba wewe hauwezi, yani ni kama vile tunavyozungumzia, yani kwa mfano Watanzania sasa hivi, basi nafikiri baadhi ya mikoa, ukimwona mwenzako anatupa takataka au anatupa kitu barabarani, kuna mtu gani mpaka kimemuuma amwambie usifanye hivyo?
Kwa na uchungu nayo. Labda hiyo Arusha na Iringa.
Umeona? Au kwamba ukamwona mtu anampiga mwanamke ukasimama ukamwambia no, haiwezekani.
Bado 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 bado.
Umeona? Sasa hizo ndo fikra ambazo kwenye huku sasa Kwenye hizi taasisi, kwenye mabadiliko yanayofanya mama, kupate watu ambao wana uchungu na Tanzania, wana uchungu na maendeleo ya Tanzania na uzalendo, kiasi ambacho mtu akikosea kila mtu anamnyoshea kidole. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, wale ambao wana hiyo tamaduni, hiyo sumu tuliyokulia nayo, wataanza kujua kwamba either lazima abadilike au atoke, atawajibishwa.
Awe nje ya mfumo.
Pili, lazima sasa tuanze kwa, tunasema vijana ni taifa la sasa, lakini pia kuna watoto. Tuanze kuweka hizi sasa tamaduni za kibiashara, tamaduni za work ethic, kufanya kazi, kuwajibika. Tuanze kuziweka shuleni, kwenye vyuo, kwa hawa sasa ambao ni taifa la sasa hivi na la kesho, ili hawa sasa waanze kurithi vitu tofauti, au waanze kuona okay, hawa wenzetu hapa mbele wamekosea, sisi tunakuja tutasaidia kusawazisha. Yaani sasa maana yake unatengeneza huku, wanaoshindwa hawa unawaweka pembeni, halafu wao wanaokuja hapa tunaanza kuwatengenezea huku huku kabla hawajafika huku. Maana wa taasisi za umma wengine ni maprofesa, wengine ni watu wakubwa kabisa wazima, ambao of course wanasema samaki mkunje.
Wengine ni wazee.
Umeona?
Wazee hujasema.
Kuna samaki mkunje, kuna ile wanasema wazungu
Maana unazungumzia ukubwa wa vyeo au wa umri? Maana kuna wengine walikuwa wanalala tu pale.
na maana kwamba wako kwenye hizi taasisi muda mrefu. Kwa hiyo manake kuna vitu wengine watastruggle kubadilika.
Kubadilika, washazoea kupiga dili.
Yaani mtu ambaye ameshazoea ikifika saa 6 anaondoka kazini, anaenda mtaani, ndio kamaliza kazi. Mtu kashazoea kazi kija anasukumizia huko, anaenda huko. Hakuna uwajibishaji, ripoti ni maneno maneno.
Ni ata struggle sana kwenye
Ata struggle kwenye hii mifumo mipya sasa ya kuwajibika, kupambana na kuwa na uchungu wa mali za umma. Kwa hiyo manake hawa wawajibishwe, atakayeshindwa anatolewa, lakini sasa tuanze kupandikiza hizi mbegu sasa za fikra mpya kwa watoto wetu nyumbani, shuleni na kwenye vyuo, ambayo sasa hiyo ndio tutaanza sasa kujenga taifa linalokuja, kwa sababu lazima tukubali kwamba hawa sasa hivi hatutaweza kubadilisha wote, yani hatutaweza, kwa sababu tayari yani mtu mzima ambaye amekuwa miaka sijui kuanzia tuseme labda, yani imagine hata miaka 10 tu au 15 ya kukua unafanya kitu fulani, kubadilika ni ngumu.
Mpya. Sawa sawa. Tena wengi, naomba niseme hivi, wengi hawataweza kubadilika.
Sasa imagine hawa watu ni 20 30 years, miaka 20 30,
Kwa hiyo ujumbe wa Mheshimiwa Waziri kwa Rais pale ulikuwa ni muhimu sana, mzito sana, kwamba utafanya reforms, that is one, but lazima uwe na
mzito sana, ni muhimu sana. Fanya kila kitu, lazima fikra za watu tuzibadilishe kama tunataka kwenda. Ndio maana akasemaje, akatoa mfano, alitoa mfano wa bandari, akasema kwamba kuna simu alipigiwa mtu mwezi mzima, container haijatoka, akienda anaambiwa system iko chini.
mwezi mzima container anaambiwa tu,
What is that?
are you serious? System, alafu kuna watu huko wanapiga kelele bandari inataka kupangishwa.
Mwezi mzima system iko chini, kuna watu wanapiga. Haya, umeona?
Are you serious?
It's a joke. Kwa hiyo ndio hicho nachosema, mtu kama huyo sasa hivi anawajibishwa.
Yeah?
Manake ikianza kwenda sasa kwenda na hiyo accountability, watu wawajibishwe, watu wawajibishwe, accountability, hapo tutaanza kunyooka.
Watakaa sawa.
Ila ni safari ndefu kama anavyosema, yani hapa ni kama Mheshimiwa Samia ameanza kutuwekea sasa misingi.
Yeah, safari ndefu.
Je,
Lakini angalau kwa miaka yake miwili ambayo amekaa madarakani, at least kuna mwanga mkubwa sana ambao anauonyesha kwamba ana nia ya kuleta mapinduzi makubwa sana Tanzania kupitia hizo R zake 4, na kama ameweza kwa hii miaka miwili, unakumbuka nani yule wanaitwa nani, mbunge Jerry Silaa anaitwa nani, cheo chake kingine pale kilikuwa ni wa kamati.
yes, ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge.
Unakumbuka alizungumzia kama ile SGR ambayo mpaka mheshimiwa ambaye
Ah, yes. Hata kuna nyimbo yetu sisi tume.
pointi yangu hapa ni kwamba Rais Samia katika miaka miwili amevunja rekodi ya watu wengine ambao walikuwa kwenye uongozi kwa miaka mingi.
Yeah.
Tuchukulie SGR ambayo anasema ilikuwa na vipande viwili ambavyo vimejengwa katika kipindi cha mtangulizi wa mama ambaye alikaa zaidi ya miaka 5 na kidogo. Sasa mama miaka miwili ameshaongeza vipande hivyo 4.
Vinne tayari, yeah.
Hiyo inakupa picha gani?
Umeme ya bwawa la Nyerere 90%. Umeona?
You see,
Alafu maji, narudia tena maji, so, maji vijijini Tanzania ni maji, no, ni umeme, sorry. Umeme vijijini Tanzania umefikia 80%. Umeona?
unakumbuka pia wakati waziri wa fedha anazungumza bungeni, unakumbuka kauli ya waziri wa fedha alipokuwa anasema haijawahi kutokea bajeti kubwa sana ambayo imeshaenda kwenye miradi ya maendeleo, yani haijawahi kutokea kwenye kipindi cha Mheshimiwa Nyerere Baba wa Taifa, akaja Mwinyi, kaja Mkapa, kaja Kikwete, kaja JPM na sasa ni mama.
Na maji I think, yes. Yeah. Kama hizi, yeah. Yes. Hajawahi kutokea.
Katika hivyo vipindi vyote haijawahi kutokea fedha nyingi kwa wakati mmoja kwenda kwenye miradi ya maendeleo kama kipindi hiki cha Rais Samia, na hapo anazungumzia miaka yake hiyo.
Yes. Miwili. Kwa hiyo
There is a lot ambayo mama anafanya.
kuna vitu vingi. Kwa hiyo ndio maana nasema yani
Kwa hiyo kwenye 50 yake
50 yake anafanya ni issue ya wasaidizi wake na jinsi gani sisi sasa Watanzania kama sisi tunaweza kupokea maono yake na kuweza kuhamasisha kwa wananchi kwenye jamii na kuhamasisha pia wasaidizi wake kwamba jamani, hamko wenyewe na sisi tunawaangalia, twende sasa tukamsaidie mama kwenye maono yake, tuwajibike kwa sehemu yetu.
amefanya. Tuwajibike, tufanye na sisi kwa sehemu yetu, kwa sababu yeye tayari amefanya.
Umeona, maana yake hii ni kwenye vyombo vya habari, ni kwenye jamii ujumla, ni kila kona ya Tanzania, kwa sababu faida zote ni zake. Cha mwisho nataka kusema kuhusu sasa mtu anatuangalia sasa hivi, labda hichi ni muhimu sana kwa wanawake wanaotuangalia sasa hivi, labda na vijana. Tumezungumza kitu kikubwa sana hapa. Taasisi za umma hazileti faida. Baadhi ya taasisi za umma nyingi hazileti faida kwa Tanzania. Maana yake tunatoa hela nyingi kwenda kuzisaidia, kuzipush, lakini hazirudishi. Hii pia iko kwetu sisi kawaida. Kama wewe ni mwanamke au kijana unafanya biashara, biashara kabisa haikuingizii chochote, bado unaendelea kuweka hela huko. Maana yake ndo anachokifanya mama sasa hivi. Kama ni kazi, kama ni elimu yako, umeenda umesoma, bado haikuingizii hela, haikuingizii chochote, then unatakiwa ufanye mageuzi.
Wako pale wanasema serikali haina ajira.
Reforms. Reforms ni kufanya mageuzi, ndio hicho anachokifanya mama kwenye hizi taasisi.
Kwa hiyo na wewe unatakiwa ufanye mageuzi.
Yes, ufanye mageuzi ya maisha yako, ya kichwako chochote ambacho unaona kimelegalega, wanasema ni goigoi ya kiendi. Hichi ndo nakizungumzia kwa mwanamke, kwa msichana, kwa kijana. Hauwezi ukakaa kitu hicho hicho hapo hapo unasubiria kitu ambacho hakiji, au unaendelea kufinance, kutoa hela kwenye kitu ambacho hakipo.
Hakipo.
Tukizungumzia kwa wanawake sasa, mnaendelea kukaa kwenye mahusiano ambayo hayakupi tija, hayakupi faida, unateseka, unaumia, ndoto zako hazipo.
Unaendelea kukaa nyumbani, unaendelea kubaki nyumbani, huna ajira, huna kazi, huna biashara, unabaki tu serikali haina ajira, nimezunguka na bahasha sijapata ajira.
Lazima ufanye mageuzi. Umeona? Huna ajira, huna kazi. Umeona?
Lazima ufanye mageuzi.
Umeona? Lazima ufanye mageuzi. Kwa vijana nao hivyo hivyo, umekaa na degree yako, umekaa na diploma yako, lakini unang'ang'ania hamna ajira, hamna ajira. Do something, fanya mageuzi.
Fanya mageuzi. Hiyo ndo maana ya kwa
Fanya mageuzi. Hii ni maana kubwa kabisa ya ujumbe anachokifanya mheshimiwa
anachokifanya Rais Samia, na sisi tunaweza kufanya kwenye level yetu ya maisha.
kwenye level yetu, na ndio hiyo sehemu kubwa ya kumsaidia, kwa sababu sisi tuna sehemu yetu na yeye ana sehemu, kuunga mkono maono yake.
Kuunga mkono maono yake. Kama sisi hapa, sisi we are doing our work.
Umeona?
Hapa tunafanya 50 yetu, right?
Yes, tuna 50 yetu, tuna mradi ambao unasaidia wanawake wengi sana na vijana kiuchumi, kifikra.
Yeah, Wadada Center. Wadada Center ni mradi ambao uko hapa kuwasaidieni ajira.
Umeona?
Tafadhali namba zetu zimepita hapo kwa muda mrefu toka show imeanza. Hizo ndio namba sahihi za kusema na sisi tuweze kuwaelekeza jinsi ya kuweza kuzifikia hizi ajira au kazi.
Yeah. Na hii tuiseme kikubwa kabisa, sio tu kwamba mradi kama huu wa kwetu unasaidia wasichana kupata ajira, lakini pia unasaidia wanawake wengi waliokuwa nyumbani sasa wakipata hawa wadada na wao waweze kwenda kazini. Kwa hiyo maana yake tunasaidia cycle mbili kwa kiuchumi kwa wanawake, hawa waweze kwenda kazini na hawa wanapata ajira, kwa sababu dunia sasa hivi tulipo sasa hivi wanawake wengi wanaenda kufanya biashara, wameajiriwa, hawako nyumbani.
Yeah, wanahitaji yeah.
Umeona?
Na kwa kuongezea hapa hapo ndio maana sasa wadada ambao wanafanya kazi na mradi huu sio wale wadada wa kizamani.
Yes.
These are smart dadas. Unapata dada anayejielewa, anayejitambua kupitia mradi huu, na tunataka wadada wanaokuja kwenye huu mradi nao wabadili fikra, wasije kidada dada ya zamani.
Yes.
Unakuja kufanya kazi kwa weledi, kwa malengo, kwa kujituma, kwa kujiongeza na kujiongoza.
Kwa malengo. Yes.
Hauji kuwa tu yule dada wa kizamani ambaye anatakiwa kusimamiwa kila kitu.
Yeah.
You have to be smart.
Wote kwa ajili ya tija. Yule atapata ajira, tija kwake, na huyu bosi wake ataweza kwenda sasa kufanya shughuli za kiuchumi kuleta tija kwa familia yake.
Yeah. Kufanya shughuli zake akiwa na peace of mind. Yeah.
Lakini wote hao wakifanya vizuri ndio tunaletea tija taifa letu, uchumi unazunguka.
Taifa letu. Wow. Wow.
Hii ndio maono makubwa ambayo mheshimiwa anayapush.
Wow. So this is 50-50 na mama. Niambie, umeangalia show kweli hujatoka na kitu hapo? Eh?
Hii ni show ya kubadili maisha. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, nilikuwa na Aaron. Tukutane wiki ijayo.
Twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia,